Siku zote maisha yetu ni ya haki, na wakati wote maisha yetu ni ya haki.
Amen. Ndiyo.
Hatuna umbea, hatuna uongo, hatuna nini, hatuna wizi, hatuna kitu chochote kile ambacho tumekificha kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Maisha yetu sisi ni ya wazi kabisa, na ndio maana unakuta kuna siku kadha wa kadha baba huwa anachukuaga simu za watu kanisani pale, alafu anasema hata ya kwangu na mimi muchukue na nyie muanze kuipitia.
Kabisa. Ndiyo.
Yaani siku yoyote, na alisema kama mtaukuta ujumbe wote mtu alikuwa ananihitaji haujasema na uliona hiyo message, basi tutatafutana. Hiyo kuonyesha kwamba hakuna siri kwenye simu ya mchungaji, hakuna siri kwenye simu yangu, hakuna siri sijui kwenye, yani sisi maisha yetu tunayoishi yanatufanya mpaka hawa tuwafundishe nao waweze kuishi maisha yale yale.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na simu zenu hazinaga mapassword, ma flyover
Amen.
Hazina tuliweka siku ile ambayo tulikuwa tunaenda nani, tunayoenda polisi, ya ndo tukaweka password kwamba watumishi, hebu ngoja tuweke tuone password, lakini siku zote
kuhojiwa.
Mm.
hayana password.
Amen.
Na nimekuja kujua kwamba siku zote watu wanaotumiwa kusambaza habari za uongo ni watu waliovurugwa, yani watu waliovurugika ndo wanaotumia kusambaza habari za uongo.
Mm. Ndiyo.
Watu wasiofaa
Ni kweli.
Watu wasiofaa, iwe kwa chochote hawafai. Wanakuja watu wengine hapa maaskari.
Mm.
Hao watu nao ni watu ambao wanatumiwa sana kusambaza habari ama kutunga habari
Ndiyo, ndiyo.
wasingizia
Ndiyo.
ama kusingizia habari za uongo.
Sawa. Ndiyo.
Sasa sisi maisha yetu yanasomeka hapa kanisani, yanasomeka yani mpaka tunakolala.
Kwa kweli.
Yaani popote pale tulipo sisi maisha yetu ni ya wazi.
Amina.
Kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea hivi kwamba maisha yetu yanasomeka sana, lakini hawa ndio simu yangu mimi imechukuliwa, ama simu yetu na baba, kwa sababu ni ile ile moja, imechukuliwa ili iende ikapelelezwe.
Ni kweli, ni kweli. Ndiyo.
Sasa kulingana na Biblia hii inavyojua, inavyotufahamu wanadamu kupita maelezo, unaweza ukachukua hiyo simu wakaenda kuitumia vinginevyo, wakaweka vitu vyao, alafu wakasema tumevikuta hivi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Mm. Mm.
Yaani kwangu mnajidanganya, yaani kwetu mnajidanganya.
Ah.
Msije mkathubutu kuanza kuweka uongo wa namna yoyote ile.
Ndiyo. Amen.
Kama mtaendelea na upelelezi, tuchunguzeni sisi mpaka tunapolala.
Ndiyo.
Muongo siku zote, mtenda dhambi siku zote, kumshika ni rahisi sana.
Rahisi.
Yaani yeye popote pale, hata nikikwambia nikukague kwamba hauna vitu vya kutudhuru Nikakukagua vizuri, naweza nikakwambia njoo tuwe tunaishi wote, tunalala tena wote, tunakaa siku zote, maisha yako yote, hata ukiamua uhamia hapa hapa.
Eh. Ndiyo. Amina.
kama mimi.
Yeah, kama wewe. Yaani kwa hiyo hakuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukavificha, ila mashaka yangu ni hawa watu kulingana na Biblia inavyozungumza,
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
je, hawatatafuta vitu vya kupachika mle ili waanze kusingizia amefanya hivi?
Ah.
Nikusomee hapa Wafalme wa Kwanza,
Ndiyo.
Ndio.
haya situngi, naongelea ni Biblia hapa.
Ah, hatutungi.
Watu walipokuwa wanataka yaani kuwaua watu wa Mungu, kuwaondoa ambao wanaona ni kero, walikuwa ni lazima wawatengenezee watu ambao wataenda kusema uongo au wasingiziaji wazuri
Yeah. Ndio.
Mm.
Okay.
na kuwapa kesi ili wakamilishe ya kwao.
Sawa.
Naam.
Tusomee basi tuone huyu, utupe fafanuzi kidogo. Wafalme wa Kwanza.
Ni Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa ngapi?
Ulikuwa mstari wa 10 kama sikosei.
Mstari wa 10.
Yeah.
Aya, au nianze wa 9.
Yeah.
Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu, watu kufunga,
Mhm. Mhm. Mhm.
mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Mm. Mhm. Mhm. Watu wasiofaa. Mhm. Mhm. Ehe. Hao watu walikuwa ni wa haki au hebu tupe kisa kidogo.
Alafu anasema hapa, nikiendelea 11 anasema umemtukana Mungu na mfalme, kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe.
Ehe. Mhm. Ehe. Hebu tupe kisa kidogo.
Ilikuwa ni Naboth.
Mm.
Yule mfalme alikuwa anataka shamba.
Ahabu.
Ahabu alikuwa anataka shamba la Naboth.
Mm.
Mme wa Yezebeli.
Lakini naam, alipokataa Naboth kwamba siwezi nikakupatia shamba langu la urithi, siwezi nikakupatia urithi wa baba zangu,
Ah.
Mm.
alichoamua Yezebeli ili kumfurahisha mume wake kwa kuona amekuja na huzunika, Ili amfurahishe mfalme.
Kamuuliza mme wangu, mbona umesononeka sana?
Mbona umehuzunika? Hasa mbona umehuzunika? Anamwambia si Naboth, mimi nilitaka nimpe kiasi chochote cha fedha ili aweze kunipatia shamba lake la mizabibu. Na mimi nikamwambia ndakununulia shamba lingine ndakupatia na fedha, lakini amekataa. Lakini sasa kalivyo kakahaba kale kamama.
Na Nabothi wa watu alisema, mzee, hili hapa ni la familia, mimi ningekupa lingine, lipo lingine, sio hili. Lakini kamama sasa kakaenda.
Akamwambia hilo tu, wala usiwe na wasiwasi, wewe inuka, kula chakula. Yaani ndio katai sababu ya hilo.
Limeisha hilo.
Hilo limeisha hilo.
Limeisha hilo.
Nitamalizana naye huyo, nitamalizana naye kesho jioni.
Mwanamke kahaba.
Nitakukabidhi hilo shamba la Naboth mikononi mwako. Na ndipo walipoamua kutafuta watu wasiofaa, wasingiziaji wazuri. Yaani wale watu unajua mpaka ukiitwa mtu asiyefaa, kumbe wanaosingizia ni watu wasiofaa.
Watu wasiofaa.
Kwa sababu mtu
Kabisa kabisa.
Yeah?
anayejitambua kabisa,
Ndio.
Ndio.
mwenye akili zake timamu, hawezi akawa msingiziaji.
Ndio.
Amen.
Hawezi akawa msingiziaji, lakini ni watu wasiofaa. Iwe ni askari, ujue ni mtu asiyefaa.
Ndio.
Wanachagua watu wa hovyo ambao hawana heshima kabisa.
Wako hapa watu wa ovyo, yani ina maana hapo walevi mzee. Yani wako walevi, yani vibaka kabisa.
Kwa kweli.
Wanachagua watu waliojizira.
Unaonaga kama vile mama ambavyo yes.
Wapiga debe wale.
Waliojidunga masindano, waliojifanya, yani watu wa hovyo kabisa.
Unaonaga kama wakitaka labda waende wakamshabikia labda mtu fulani aonekana na watu wengi, si unaonaga wanavyowakodisha wapiga debe, wale watu wa vilabuni, wanapa 2000 tu, kazi imeisha.
Malizia hicho kisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakamuua Naboth, lakini damu ya Naboth haikuwaacha kuwa salama wale watu, pamoja na kwamba ni kweli walikamilisha na wale watu wakaenda kutoa ushahidi, ni kweli kabisa Naboth amemtukana Mungu na mfalme amemtukana Mungu, basi akapigwa kwa mawe Naboth mpaka akafa. Lakini haikumwacha kuanzia Yezebel mpaka Ahabu na uzao wake haukuacha kwenye kiti cha ufalme wala haukuacha duniani, na wale wahusika pia haukuacha salama. Hivyo ndivyo kilivyokuwa hicho kisa cha
Amen.
Okay.
Amina.
Naboth.
Kusingiziwa kwa sababu ya kutaka shamba tu Kwa hiyo hii makini kwa Mbarikiwa,
Naam, kutaka shamba tu.
Amen.
makini sana kutafuta kitu cha uongo ama kitu cha uovu ili kumsingizia.
Sana. Sawa.
Maisha yake yamenyoka, hayana doa mbele za Mungu.
Sana.
Kabisa.
Kabisa.
Kisoma Mathayo 28 kuanzia mstari wa 11, anasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Ndio. Naam.
Waliwapasha wachungaji na nani habari za mambo yaliyotendeka.
Sawa.
Amefufuka.
Sawa.
Tumemwona amefufuka Yesu.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi.
Nyingi.
Yaani wakawachukua makuhani, wakachukua hiki,
Sio kidogo.
Maskari.
wakachukua hao, yani walienda kusemelea kwa makuhani, wakachukua hao. Kwa sababu sasa cha kufanya tufanye, wakafanya shauri. Na maana wani wakasema hapa sasa tuamue.
Wakashauriana
Akawapa maskari.
Tufanye kitu gani?
tuwazime hao watu.
Hapa tutumie askari. Mimi nikupe tu maonyo, yani kwa namna yote ile usije ukathubutu ukatumbukia humo.
Ndio. Haya.
Wakasema ngoja tufanye hivi, tutoe shauri hili.
Na kwa sababu askari wale ndo ambao walikuwa wanahusika kulinda lile kaburi. Kwa hiyo wale ndo walikuwa na ukweli wote. Kama hivi sasa hivi unavyosema kwamba simu iko mikononi
Uhakika.
Ndio.
mwao.
Sawa.
Kwa hiyo wao ndo wanaojua ukweli wote.
Sawa.
Lakini hao hao wanatumika sasa na makuhani na wafalme na wakuu huku wanafanya shauri.
Wanafanya shauri.
Kwamba tuwasingizie.
Sasa tutumie njia gani huyu? Tugeuze kwa sababu huyu ndugu anatutesa duniani.
Tuondoe kero duniani hapa.
Wakasema wakawapa askari fedha nyingi. Narudia tena, wakawapa askari fedha nyingi.
Nyingi.
Narudia tena, wakawapa askari fedha nyingi.
Fedha nyingi.
Naam.
Narudia tena, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Ndio. Fedha nyingi.
Ili
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Kwa kuna mbinu zingine yani msifanye, ni za ovyo sana.
Hatujamkuta.
Yani usifanye, we
Amen.
Kabisa.
fanya yale yanayokuhusu kuyafanya, nyosha kwenye njia.
Amen.
Haya, sisi tumeamua tusome Biblia tu kwamba iko hivi nasema hivi,
Ndio.
Naam.
lakini usije ukafanya uovu huo unaotaka kuufanya.
Amen.
Tafadhali, tafadhali, maisha yetu ni ya haki.
Nimeona kisa kingine mama mtandaoni, kuna huyu
Kabisa.
Ndio.
askari ambaye imevuma sana habari yake, ambaye alikuwa shoga huko ni askari shoga ambaye aliziposti picha zake za ushoga mtandaoni.
Okay. Ni askari alikuwa shoga. Ndio.
Sasa unaambiwa yule askari alikuwa ni askari mzuri tu na ana familia yake, hakuwa shoga. Lakini mwisho wa siku yule askari Alianza kuwalawiti watoto wa watu. Sasa alipomlawiti mtoto wa kwanza, walipoenda kumshtaki, akatumia uaskari wake kama kinga, hakuchukuliwa hatua yoyote. Yule nilipenda yule msomaji anasema kwamba wazazi wa yule mtoto walienda kumshtakia kwa Mungu. Walienda kumshtakia kwa Mungu. Kwa walivyoenda kumshtakia kwa Mungu, yule askari sasa aliyefanya lile tukio akajikuta sasa sio kama na akawa analawiti watoto wengi wengi. Sasa baadaye akawa sasa halawiti tu, akaanza kutaka kulawitiwa yeye. Unaambiwa likamuingia pepo sasa la kutaka kulawitiwa yeye. Na mwisho wa siku ikawa sijui ni kama shetani gani sasa ambapo ikaingia sasa analawitiwa na anataka ajirekodi. Na akajirekodi lile tukio sasa limeruka sasa hivi liko mtandaoni kote. Sasa hivi anatamani kujiua. Wengine wanasema amejiua, wengine wanasema bado hajajiua. Kwa hiyo anatamani kujiua. Yaani sasa hivi ndo roho ya kuingia imejuta, ya kujuta ndo imeingia baada sasa ya kufahamika kote. Anatamani afiche wapi uso wake. Kwa hiyo yale mabaya ambayo unakuwa unawafanyia watu wa Mungu, ni afadhali mtu akakushtaki kwa hakimu, akatoa na hela kule, lakini sio kukushtakia kwa Mungu. Inaweza ikawa ni kama Mungu amenyamaza, lakini nataka nikwambie kwamba haitanyamaza. Yaani kile kilio cha yule mtu hakitakuacha salama. Hautabaki salama mpaka yule askari anafikia kwamba sasa aanze kulawitiwa yeye. Bila shaka ni kwamba alikuwa amekosa amani, anaitafuta amani, na baada ya kukosa akaona ajigeuze yeye kuwa mwanamke. Kwa hiyo yeyote ambaye unajiandaa kufanya lolote kwa Mbarikiwa, na hasa mtu wa haki kweli kweli, ni bora ukamtafuta kumsingizia yule mbaya, yani watu ambao hawamchi Mungu.
Kwanza dhambi tu ya kusingizia ni dhambi tu.
Ni mbaya sana.
Vyovyote vile ilivyo itakugharimu.
Mbaya.
Hata umsingizie kibaka, itakugharimu.
Na hasa Wa haki ambaye kabisa anasaidia watu kuja kwenye haki.
Sembuse mtu wa haki. Tafadhali hiyo, tafadhali.
Utaishia kujinyonga mtu wa Mungu.
Ndio.
Utaishia kujinyonga.
Yaani, hata auawe, tafadhali. Matendo 6:10.